Semaje, mambo vipi?
Bana, mambo fresh.
Uko vizuri kabisa?
Niko nganganga.
Ijumaa imepanda leo?
Kama kawaida.
Hapa hapa Arusha kaka.
Hapa Arusha, hapa hapa Arusha.
Tukimbia boss.
Eh?
Tukimbia.
Sijakimbia, tumepishana.
Tumepishana. Maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yakoje kwako wewe?
Maandalizi yamekamilika. Tunasubiri tu mwandamo hapa tuanze ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumshukuru Mungu hadi kufika hatua kama hii, kuona mwezi kama huu wa Ramadhani. Wengi tulifunga nao mwaka jana, mwaka huu wameshindwa kutoboa kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa sisi kufika hapa hii leo, imebaki sekunde chache kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatuna budi kusema kweli kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kumuomba atujalie tuweze kufunga mwanzo mwisho, na yale mema yote ambayo tutayafanya kwenye mwezi huo basi yaweze kupokelewa na kujibiwa.
Kwa niaba ya Simba, pengine unaweza kaanza hata na aya au kitu chochote kizuri kuwatakia wana Simba na Watanzania wote kheri ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Niwatakie tu wanasimba wote kheri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tuishi kile ambacho kinahitajika ndani ya mwezi wa Ramadhani, na tupate faida kwa kufunga na kuishi ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Sawa semaji, turudi siku yetu ilivyokuwa. Kikosi kimeondoka asubuhi, ratiba nzima ya siku hii ya leo na mpaka sasa hivi jioni kimetoka kumaliza mazoezi ya mwisho. Wachezaji waliosafiri wanaendeleaje, mazoezi yalivyokuwa kuelekea kwenye mchezo wenyewe kesho? Tutakuwa ugenini dhidi ya Coastal Union.
Tumeianza safari yetu mapema asubuhi ya leo kutoka Dar kuja Arusha tukipitia uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KIA, na tumewasili Arusha majira ya mchana. Jioni tukafanya mazoezi yetu katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid na kila kitu kimekwenda vizuri mpaka eneo hilo. Wachezaji wote ambao wamefanya mazoezi hii leo wamefanya mazoezi kwenye utimamu wa hali ya juu na wamemaliza mazoezi wakiwa na afya njema. Hii ni kusema ya kwamba wachezaji 22 ambao tumesafiri nao kuja nao Arusha wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Coastal Union.
Kwa namna ambavyo mazoezi umeyaona, wachezaji ulivyoona wako tayari kwenye eneo hilo la mbinu kuelekea kwenye mechi ya kesho, lakini pia ulikuwa na technical bench kwa maana kocha mkuu, kocha msaidizi Selemani Matola, tulienda naye kwenye press, lakini pia kama kuna taarifa kutoka eneo la medical kuelekea katika mchezo huo wa kesho.
Wachezaji wana morali ya kutosha kuelekea katika mchezo huu. Mchezo huu una vitu viwili ambavyo vinatusukuma twende tukafanya vizuri. Cha kwanza ni sare ambayo tuliipata kwenye mechi ya kwanza, raundi ya kwanza na Coastal Union katika uwanja wa KMC. Nadhani ni moja kati ya michezo ambayo iliwaumiza sana mashabiki wa Simba kwa sababu tulitangulia mabao mawili kipindi cha kwanza. Kila mmoja aliamini kwanza hii mechi imeshaisha, lakini kila mmoja aliamini ya kwamba hii mechi tutapata magoli mengi zaidi. Lakini kila kitu kikawa tofauti ilipofika second half. Coast wakarejesha magoli yote mawili. Kila mwana Simba aliondoka uwanjani hapo akiwa na simanzi kubwa kweli kweli. Kwa hiyo tunakuja kwenye mchezo huu tukitaka kuwafuta machozi, kuondoa simanzi ya wanasimba walioipata mwezi wa 11 mwaka jana kwenye mechi dhidi ya Coastal Union. Hilo linatufanya ama linawafanya wachezaji wetu waingie kwa nguvu kubwa kuonesha kwamba ile ilikuwa ni makosa na tumejirekebisha, tunakwenda kumwadhibu Coast hapo kesho. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inatupa nguvu, morali, mzuka na hasira kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Sababu ya pili ni matokeo tuliyopata mechi ya mwisho kabla ya kuja kukutana na Coast, kwa maana mechi dhidi ya Azam FC.
Tulipata sare dhidi ya Azam mabao 2-2, nayo imeibua majonzi, hasira na wapo wengine ambao wamekata tamaa ama wameanza kukata tamaa na ligi ya msimu huu kwa upande wetu. Hasa mechi hii ni mechi maalum ya kuja kuonesha wanasimba kwamba yaliyopita si ndwele, ile ilikuwa ni bahati mbaya, tumeyaona makosa yetu, tumejirekebisha. Hizo ndio sababu kuu mbili ambazo zinatufanya tuingie katika mchezo huu tukiwa na umakini wa hali ya juu sana. Lakini sababu ya nyongeza sasa, ukitoa zile mbili, sababu ya nyongeza ambayo inatufanya tuingie katika mchezo huu tukiwa tuko kamili gado, yani akili zetu zimekaa sawa sawa, ni kwamba tumesalia na michezo 10. Michezo hii 10 tunatakiwa kushinda michezo yote 10. Michezo hii 10 tuondoke na alama 30. Yaani tusidondoshe hata nusu alama katika michezo hii 10. Hiyo ndio salama ya Simba kufanya vizuri kwenye ligi msimu huu, na ndio salama ya Simba kupata ubingwa. Sasa kampeni yetu ya mechi 10 pointi 30 inaanza dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo unaweza kaona ni mechi muhimu kiasi gani kwa upande wetu. Ni mechi yenye thamani kubwa sana kwa upande wetu. Ni mechi bora mno kwa upande wetu kwenda kuyaishi malengo yetu ya msimu huu. Kuhusiana na swala la kitabibu, tunakwenda kwenye mchezo huu tukiwakosa wachezaji wetu wawili. Wa kwanza ni Che Malone Fondoh ambaye aliumia katika mchezo dhidi ya Azam FC, na wa pili ni Musa Pinpin Camara ambaye vile vile naye aliumia katika mchezo huo dhidi ya Azam FC. Tunawakosa hao wachezaji wawili ambao ni majeraha, ambao ni majeruhi, lakini niseme tu haitokuwa na athari ya aina yoyote kwa upande wetu kwa sababu replacement zao ni bora kuliko vinginevyo ambavyo ungeweza kufikiri. Kwa upande wa Che Malone Fondoh anakosekana, lakini yuko pale Inspector Karaboue anakwenda kuzima. Na hili halihitaji maelezo mengi kwa sababu mechi iliyopita baada ya Shamo kuumia, baada ya Che Malone kuumia, Inspector Karaboue akaingia na akazima vizuri, hakuna matata. Kwa kwenye hilo eneo wala hatuna mashaka. Inspector Karaboue Shamo Akidabo na Abdulrazak Hamza wanafanya kazi iliyotukuka kabisa, na mnyama atamaliza mechi na Coast salama. Lakini kwa upande wa goalkeeping, hapa ndipo ambapo panaweza kuwa na mashaka kidogo, kwa sababu mechi zote msimu huu, mechi zote 20 ambazo tumecheza, amedaka Musa Kamara Spiderman. Kwa hiyo wengi wanakuwa na hofu, je, itakuwaje sasa? Lakini niwakumbushe na niwatoe hofu wana Simba. Katika eneo ambalo wanasimba tuko very smart and very strong ni eneo la goalkeeping. Ukiachilia mbali kuwa na idadi ya magolikipa wengi, lakini tuna magolikipa bora vibaya mno. Tunaye Ali Salim ambaye hakuna mashaka ameshathibitisha ubora wake, ameshacheza mechi kubwa akiwa na Simba Sports Club kuanzia ligi ya Tanzania hadi kwenye michuano ya kimataifa tukiwa na Ali Salim, na kote amefanya vizuri. Ali Salim huyu hashindwi kudaka mechi dhidi ya Coastal Union. Lakini vile vile yuko Abel Hussein, ana uzoefu wa kutosha, amecheza mechi nyingi akiwa na timu mbalimbali. Mpira wa Tanzania upo kwenye kiganja cha Abel Hussein, akipewa nafasi kesho ana uwezo wa kuonesha maajabu makubwa kweli kweli. Kwa wana Simba kwenye eneo hili la hawa wachezaji ambao wanakosekana, wala wasiwe na mashaka mashaka, vijana wetu watafanya kazi iliyotukuka ya kuilinda, kuitetea, kuipambania na kuipigania Simba Sports.
Tumalizie Semaji, miongoni mwa sehemu ambalo au sehemu ambayo sisi Simba tuna mashabiki wengi kwa rekodi zilizokuwepo tangu miaka hiyo ni hapa Arusha. Tuzungumza na mashabiki waliotoka karibu na mkoa huu wa Arusha, nchi jirani hapo Kenya, na hata wale ambao wametoka Dar es Salaam kuja kushuhudia mchezo hapa.
Tuko ugenini, lakini sisi formula yetu ni kwamba ugenini kama nyumbani, nyumbani ni nyumbani. Ugenini hapa kwa maana ya mwenyeji ni Coast, lakini kiuhalisia Arusha ni ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuja kwa wingi kesho dhidi ya Coast, twende tukaihanikize timu yetu. Tunakoelekea mbele ni kugumu sana, tunahitaji support ya kila mwanasimba, na huu ni wakati wa wanasimba wa Arusha na wenyewe kutoa support yao, na sio tu wanasimba wa Arusha, ni wanasimba wa kanda nzima ya kaskazini, kuanzia Tanga, Moshi, Arusha, Karatu, Manyara, Babati, kwenda mpaka Kondoa na Manga, kuingia mpaka Nairobi, wilaya zote za Kilimanjaro na Arusha, kuanzia Hedaru, Same, Mwanga, Himo, Hai, wote waje waione Simba.
Ngoja kwanza kaka, umeishi ni huku? Mbona unajua hizo sehemu zote? Hujakosea.
Ramani ya nchi iko hapa kaka, ramani ya nchi.
Kwa kichwani. Hongera kaka.
Kwa hiyo watu waje kusema kweli.
Ndio.
Kwanza lazima niwaambie kitu kimoja, kesho kuna burudani kubwa sana. Kuna burudani ya hali ya juu mno. Coast naye sio wa kipolepole. Coast sio mnyonge. Coast sio kama mbwa akiona chatu. Coast ana uwezo wa kupambana na yeye. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya kupambana kwa timu zote mbili. Nakumbuka Coast wana timu bora, wana mwalimu mzuri, kila kitu chao ni kizuri, hadi rangi za jezi zao Coast ni nzuri. Sijui umeelewa? Na hii ni dabi ya red. Dabi ya wekundu. Sababu Tanzania hii ni timu mbili tu ambazo zinavaa nyekundu na nyeupe. Sisi na Coast. Haimaanishi tuna uswahiba.
Nataka niulize.
Sisi tofauti na hao wenye uswahiba. Sisi na Coast tunafanana rangi, lakini kila mtu na roho yake. Na mechi ya kesho tutakwenda kuiona hiyo. Itakuwa ni mechi nzuri ambayo kila ataitazama kwenye TV, kila ambaye atakuja uwanjani atashuhudia boli la kiwango cha hali ya juu mno, na kila mtu ataridhika kwa performance ya kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo wana Simba waje uwanja wa Sheikh Amri Abeid, waje waiunge mkono timu yao, tuje tuhanikize ushindi.
Shukrani sana semaji.
Asante sana.